Shughuli za biashara na uchukuzi katika miji ya Busia na Malaba, kaunti ya Busia zimeathirika pakubwa. Hii ni baada ya wafanyabiashara na wanunuzi kupungua maradufu kufuatia uchaguzi uliokuwa ukiendelea katika nchi jirani ya Uganda. Kinyume na siku za kawaida, mabasi ya masafa marefu yamesalia kuegeshwa katika vituo mbalimbali vya magari mjini Busia. Abiria wengi kutoka nchi jirani ya Uganda na mataifa mengine jirani wakikosa kusafiri kama ilivyo kawaida kutokana na kufungwa kwa mitandao na wasiwasi wa usalama wao. Kwa sasa wafanyabiashara wanasikitikia kukadiria hasara maradufu, kwani wengi wao wa wateja hufurika kutoka nchi jirani.
Sasa biashara ndio imeshuka tu. Biashara ya matatu, abiria wengi wanatoka Uganda, wengine wanakuja kununua manguo pande ya Kenya. Sasa hii hatuwaoni.
Sasa hatuna kazi, si wafanyakazi wa basi kama basi sasa hii endi Kampala, Masha endi Kampala, hata saa hii Bebeto haikuji Nairobi. Basi ya Kigali ndio imesimama hapa kando, mnaiona imetoka Kigali, imeshinda hapa.
Watu wamepunguka, sijui kama wamefungiwa ama shida iko wapi, ama wanapiga kura watakuja baadaye. Tumeathirika sana, tunakuja na mzigo by saa 2 na kwa tumeuza mzigo tumemaliza, si tumerudi nyumbani. Leo tuko hapa hivi, mzigo ndio tumebaki nayo, tunatega tu maisha hapa hivi.